Nimefurahi kupata nafasi ya kuungana na kamati yetu ya Bunge ya Kudumu ya Budget ambao wamepata nafasi ya kutembelea kiwanda chetu cha A to Z, moja ya viwanda vikubwa ambavyo vinatengeneza bidhaa za nguo. Na nimefurahi kwa sababu waheshimiwa wabunge wamepata nafasi tunapozungumzia tunapowapa taarifa bungeni kwamba tuna viwanda vingapi vinafanya nini, angalau wamejionea wenyewe. Sasa umuhimu wa kamati ya budget ni kwamba tunapozungumzia kuna mambo mengi ya kibajeti ambayo yanakumba viwanda vyetu. Mojawapo ni mambo ya kikodi. Na kamati ya budget ndio kamati ambayo ina mamlaka na jukumu la kuishauri Wizara ya Fedha kuona kwamba kodi zetu tunazoziweka zinakuwa ni kodi ambazo zinachochea uzalishaji katika viwanda vyetu. Kwa hivyo naamini kwa fursa ambayo wameipata watatusaidia kuungana na wizara ili kuendelea kujenga hoja kuona kwamba mazingira ya viwanda hapa nchini yanazidi kuwa mazuri, viwanda vyetu viendelee kuzalisha, lakini muhimu zaidi viweze kushindana ndani ya nchi, lakini muhimu zaidi katika ukanda wa Afrika. Na mwisho, kitu ambacho tumekiona kizuri ni kwamba Tanzania imejiunga na jumuiya mbalimbali za kiuchumi ikiwemo EAC na SADC, lakini hivi karibuni tutapeleka katika bunge letu mswada wa kuomba bunge liridhie Tanzania kujiunga na mkataba wa biashara huru eneo la Afrika. Maana yake ni kwamba nchi 54 katika Afrika yote tunakwenda kufungulia masoko. Hii inamaanisha kwamba viwanda vyetu vinahitaji kujipanga zaidi katika kushindana. Ninafurahi kwamba kiwanda hiki na viwanda vingine vingi Tanzania kwa kweli uzalishaji wao ni wa kimataifa na bidhaa zao zinakidhi vigezo vya kimataifa na vipo tayari kuingia katika soko kubwa la ukanda wa Afrika, kwa sababu tayari tunavyozungumza zaidi ya 50% ya bidhaa zao zinakwenda kuuzwa Ulaya, Marekani. Kwa hivyo tunaamini kwamba watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kushindana ndani ya ukanda huu wa Afrika. Sana Waziri wa Fedha wa sasa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambaye kwa mwaka huu katika kodi ambayo tunayo alishirikisha sana taasisi mbalimbali ikiwemo A to Z na amewasikiliza. Na baadhi ya maombi yao kwa kweli yamekubaliwa, baadhi hayajakubaliwa. Sasa swala la kodi ni swala endelevu. Sisi tunaamini kwamba uendelevu utaendelea na tumepokea changamoto zao na kamati ya bunge imepokea. Tunaamini mwaka huu tutakwenda kuboresha zaidi ili mazingira yaendelee kuwa mazuri. Lakini nataka niwahakikishie wafanyabiashara wote na wenye viwanda kwamba nia ya serikali ni kuona kwamba viwanda vyetu na biashara zetu zinasimama, zinaweza kushindana kimataifa. Lakini wakati huo huo lengo ni kwamba zizalishe ili serikali nayo ipate kodi. Kwa hiyo tunaendelea kuzingatia balancing nzuri kati ya uzalishaji na kodi ili vyote viende, kwamba wazalishaji waendelee kuzalisha, lakini pia serikali iweze kupata kodi ili tuendelee na shughuli za kuhudumia jamii. Kwa hivyo hilo tunalo. Asante sana.